Mwisho exclusive moja hapa Mnazi TV, ndo mwanzo exclusive nyingine kabisa. Niko na mwanangu wa faida Stopper Sela, yuko hapa kapoa kabisa, brandi kubwa na nini, maelekezo chini. Unaambiwa watoto wa Arusha wanavaa mitaji ya watu huko chini, watu ni mitaji ya watu, angalia hapo katikati ni mitaji ya watu. Oh, Stopper inakuwaje?
Ni balaa mzee mzima.
Mzuka sana.
Ni hoji, mambo ni gani yalo?
Aisee, ni furu.
Tuko rada se.
Tunatoka wapi? Tunawakilisha wapi aisee?
Hii BBT Moko aka Babati bana.
Okay. Imekuwaje mpaka hii town tunakuona?
Ni kujitafuta tu wenyewe si unajua. Hii Babati bado hajatujua ila hii town wote wanatusoma.
Okay.
Hakika.
Wengi wengi wakiwa wanatoka Karatu nini Babati lazima waje wachafue hii town ile mbaya. Urahisi sababu ni nini?
Machali wengi wana vipaji ila vipaji vyao wakija Chuga vinaonekana chapchapu.
Okay.
Ya, yani Chuga vipaji vinajieleza, si ndio?
Okay. Mimi bana nilikufahamu pale TikTok afu ndo hivyo yani ndo kwa mara ya kwanza nimekutana na wewe. Nikasema kumbe ndo wewe aisee. Nakuonaga sana challenge nyingi sana za Mopa Lee nikasema da Stopper Sela vipi aisee na Mopa Lee?
Wa ya brother yuko makini bana, anapitaga kibaba yenyewe. Ngoma lazima tuzipeleke mjini.
Kwani ngoma gani ambayo unaikubali ya Mopa?
Ngoma za Mopa nakubali zote. Sema kuna hiyo moja, kazi ni kazi. Hatuchagui makao.
Hatuchagui makao. Kwani wewe mitikasi gani unapiga?
Mimi napigaga mishe za udavo. Ndio. Nagongaga magia sana chuma zote.
Kwa hatuchagui kazi kama Mopa.
Hakika. Hatuchagui kazi kama Mopa, tuna akili tu kiroho mbaya brother.
Umekula uzi wa Mataitas aisee, na Mopa anatoka Mataitas.
Chama si kubwa yenyewe one day yenyewe na yeye tunaweza tukaunga huko huko. Si unajua?
Unatamani siku moja na wewe uwe Titus aisee?
Hakika hamna yangi hasa tamani kwa Matitus, kila mpambanaji lazima awe Titus.
Okay.
Hakika bro.
Sawa, mimi nakubali bwana, kuna goma lako pia nishakutana nalo na nini na nini. Hebu tupe mistari kwanza.
Kuna mamanzi wanapendaga rali, dabogia zile spidi za Ferrari. Leo Davo nishakula vikali, chukweni tahadhari. Niko na mdananda leo, niko na mdananda leo, niko na mdananda leo. Mambasha kikidere wanabaki tu na sanda, Davo kanyonga timba juu chini ka ulamba, tinted flani elementi za washamba, haibebi mizigo la mama ni nyembamba, mishangazi na baja ndo waga inabamba, huku kwetu hadi polisi wanapanda. Sana bana brother ile.
Kisha yenyewe pale kwenye comment bana, baada ya ile ngoma yako kuitolea challenge, comment nyingi sana za wachumba, watoto wa kike. Vipi, kuna nini?
Hiyo ngoma yenyewe inawahusu mamanzi. Kuna mamanzi wanapendaga rali. Ya, yani hiyo ngoma ni ya kwao bwana, yeye wasipende pende rali, maana rali zina akili.
Okay.
Hakika kubwa.
Mimi ndo maana nimekuuliza hivi kwa sababu nilikutana na comments pale bana, watoto wanajiacha sana na kupenda bure si na nini. Vipi, kuna mama uko nayo au kama vipi wajilete tu?
Mama iko yenyewe, mama iko imetulia kibaba.
Mama inaitwa nani?
Hiyo hatuhitaji ni siri.
Hapo sasa ni wengi ndio maana hataji. Angekuwa mmoko angetajwa.
Hayuko mmogo sema yeye na wanaokuja tunawapokea.
Okay.
Si ndio?
Hii ni kitaitazi zaidi anayekuja.
Tunawapokea.
Okay. Sawa, mimi natamani bana kufahamu kutoka kwako bana. Sasa hivi kama mtu ambaye tayari umeshajulikana na unafahamika pia kwenye mitandao ya kijamii, in case kama kuna mtu ambaye kwa mara ya kwanza anakutana na wewe, unajitambulisha kama nani? Kama msanii, kama comedian, kama content creator au kama Davo?
Yani mimi hapa hivi mimi siwezi kuja kama msanii kwa sababu bado sijakaa kwenye hiyo formula ya usanii. Lakini mimi siwezi kujiweka kwenye TikToker si creator, hamna. Mimi na support harakati.
Okay.
Kile ninachokipenda kinachonigusa nafsi yangu nakipeleka juu watu wakione.
Okay. Sasa kwenye kucreate content pale TikTok zinaenda.
Hakika mkuu.
Umetoa lile goma pia pale YouTube lina zaidi ya watazamaji 10,000 limeenda. Kwenye Udavo naamini kule gia zinasukumwa ile mbaya. Uoni mbona vinachanganya aisee? Kwa hiyo hapo unaweza ukasimama wapi labda siku moja ukasema bana hapa ngoja nitulie.
Kutulia brother, maisha yakija kitulia kwenye game tu tunashika game tunaikimbiza iende mbele.
Okay.
Game ya Chuga atakuwa ijue huko mbele. Hakika brother.
Bana kuna machali wengi sana wachuga hapa town, wadudu wa kushato. Mimi naomba unitajie watatu nao wakubali.
Machali ni wengi hapa tunawakubali. Sema na machali zangu kwanza niko nao hapa hapa nimekuja nao. Hao na wakubali mbaya. Alafu kuna hao wengine na wakubali pia.
Okay. Ulikuja nao hapa, hebu tupe majina bana.
Kuna
Oh, sisi hapa tuko wawili hapa tunaonekana, ila hao machalia hawaonekani.
hakika.
Hebu tupe majina.
Nyuma ya kamera hapo asi kuna Liwalo na Liwe, alafu kuna wewe chali anaitwa Kapuru Ali, anakili freestyle ile mbaya.
Okay.
Kibazenga.
Si ndio?
Hakika mkuu.
Bana, mimi natamani waambie bana wana ambao pia wana of course umenitajia wawili, mimi nimekwambia watatu. Ndio nimekumbuka.
Ase brother tunakukazia hapa wa. Kapuru Ali anakuja Mopali, tunakili kiraida tu.
Si ndio?
Ni watatu tu wamekamilika. Kuna Liwalo na Liwe, kuna wewe chali hapo Kapuru Ali, alafu kuna bro Mopali, alafu kuna hao wakubwa na wakubali. Kwa heshima tu, tazidi kuwakubali hakika.
Ni kwa heshima. Si ndio?
Wana mangoma wametuachia mpaka leo anatupa vibe. Hakika.
Sawa, kwenye mitandao unapatikanaje? In case kama kuna mtu ambaye anatamani kuja kukucheki na nini.
Hapo TikTok wenyewe ukinisearch Chalia Majanga au Stopper Sela unanipata, niko kibaba na wakilisha hapo hivyo.
Chalia Majanga tena, lipe hilo mimi sielewi. Majanga yapi mzee?
Hapo TikTok. TikTok wananidere Chalia Majanga hapo nawakilisha mbaya. Mimi majanga yaishi kila siku.
Janga gani kubwa ambalo lishaye kukuta bana mpaka ukaamua ujipe hilo jina bana majanga hayaishi ili tumalize?
Braza, majanga ni mengi. Ila kuyaelezea hapa mbele ya kamera na itakuwa ni changamoto.
Tutafutie tu janga fulani hivi ambalo ni la kawaida la kuelezea.
Hapo yenyewe nilipo nimetoka kwenye majanga.
Yapi tena?
Huko kwenye mambo na gia huko tushapaacha. Sasa hivi nataka tuangalie media nasemaje.
Si ndio?
Kama wanatupokea vizuri tunakuja. Yeah. Chama si kubwa. Mataitas. Wataili. Wataili.
Nakubali sana. Neno la mwisho bana kwa wana wanaokufuatilia.
Asemi na wakubali sana wale wananikubali na nitazidi kuwakubali, wasichoke kunikubali. Hakika.
Msanii ni msanii tu, kamaliza.
Wameelewa.
Kamaliza na mistari. Wote mnaoikubali pia Mnazi TV endeleeni kuikubali kwa sababu sisi pia tunawakubali ile mbaya.
Hakika.
E bana, endelea kusalia na sisi. Mwisho wa hii hapa na mwanetu Stopper Sela ndo mwanzoni mwa issue nyingine kabisa. We out.